Pendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuiongelee siku ya leo, na naanza na swali. Je, unapotoka nje ya nchi yako unatoka na nje ya utu wako? Maana watu wengi sana wamepoteza utu wao kabisa. Na ujue ndugu, ni kwamba utu ndio mtu, utu ndio mizizi yako na utu ndio wewe. Pale utu unapopotea, basi wewe umekwisha. Maana utu unapopotea unaathiri hata tabia zako na mwenendo wako. Watu wengi sana wamepoteza utu, wamepoteza utu wao kabisa. Na unapopoteza utu, basi wewe hata thamani yako imekuwa imeondoka kabisa. Kuna watu wengi sana walitoka Afrika wakaja huku tunakoishi kwa diaspora, ambao kipindi tunaishi nao huko, ukiongea na huyo mtu unasikia katika mdomo wake kunatoka maneno ya kubariki, ya kujenga na yanaelimisha hata watu wengine kabisa. Lakini kwa sasa ukiongea na huyo mtu, ndugu yangu, ukiona tabia zake na mienendo aliyo nayo, hauwezi kuamini kabisa. Yaani utu umepotea kabisa. Maana ndugu yangu, unapopoteza utu una affect kabisa tabia na mwenendo wako moja kwa moja. Watu wengi wamebadilika, na ukiongea na watu wao wanakuambia bwana, yale yalikuwa ya Afrika, huku tumekuwa watu wengine. Nauliza hivi, unapobadilisha nchi na unabadilisha na utu wako ama unapoteza utu wako? Naelewa ndio tabia yenu zikabadilika, maana mazingira, hata kipato pia kinaweza kubadili tabia zako, lakini sio utu. Utu wa mtu huwa haupotei hivyo hivyo, lazima kuwe sababu fulani inaweza ikawa inasababisha wewe kupoteza utu wako, na kama kuna sababu yoyote inayoweza kuwa ndio inatuma wewe upoteze utu wako, weka kwenye comment hapo tuweze kujua. Na kama ni mazingira, kwa sababu umetoka Afrika unaishi Ulaya sasa hivi ndio unakuwa umepoteza utu wako, basi thamani yako nayo imekuwa imeondoka kabisa. Na ni lazima, wa ndugu zangu, kila mtu ajue kulinda utu wake, maana utu ndio mtu, na unapopotea basi wewe mambo yako yamekwisha kabisa. Weka comment yako na uweze kugawa mada hii tuweze kujua kwamba unapobadilisha nchi yako na utu unapotea ama namna gani. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.